Kama kawaida ni kukaribisha katika ukumbi unaojulikana kama Before You Expire. Msimulizi na mwandishi wa simulizi ya leo najulikana kama Nicky Dean Wambui. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ningependa simulizi ya leo tuifungue kwa maneno matakatifu ambayo tutayapata katika kitabu kitakatifu cha Biblia. Kitabu ni cha Mithali kichwa cha 6 mstari wa 4 inasema, jitahidi usiache macho yako yapate usingizi, wala kope za macho yako zisinzie. Mwisho wa kunukuu. Naam. Simulizi ama hadithi ya leo nimeipa kichwa Mhubiri Mwaibale. Before You Expire. Simulizi ama hadithi ya leo inaturudisha nyuma baada ya muda, na tutarudi katika karne ya 19 ambapo aliishi mhubiri mmoja kwa jina la Mwaibale. Aliishi katika nchi moja ya Afrika Mashariki ambaye alikuwa mvivu ajabu na maskini hohehahe, ambayo fukara ulitawala maisha yake. Hakupenda kufanya kazi, ila siku zote aliota akitamani kutajirika, na kwa kweli alisahau anayetegemea chaburi huishi maskini. Alijipa chakula chake kwa kuomba kwa wanajamii wa kijiji chao. Alisahau mtashi asiyo kitu na akae akitamani kwa matamanio yake tu bwege. Asubuhi moja ilikucha na fikrani mwake alifikiria kwamba angeweza kugeuza yalala kuwa tajiri. Mwanakijiji mmoja kwa jina la Kazungu alimwonea huruma mhubiri Mwaibale na akampa nyungu. Nyungu iliyokuwa imejaa maziwa pomoni kama zawadi yake kwa ile siku. Mwaibale alipatwa na bashasha akaiandamaniza na mihemko ya uchangamfu. Aliibeba ile nyungu ya maziwa na akaipeleka nyumbani. Ama kweli ganda la mua la jana chungu kapata mavundo. Aliyechemsha yale maziwa huku chungu kukitokota jikoni. Aliamua anywe glasi mbili za maziwa na akaandamaniza na kiporo cha ugali kilichokuwa kimebakia kwake usiku ule uliotangulia. Fikrani mwake alijiambia, aingiaye mwituni atarejea na kuni. Baada ya kushiba, alitathmini na kuamua kuhifadhi maziwa yaliyobakia kwa gundulia. Gundulia lililoonekana kuukuu na lililojaa masuzi kwa pande zake za nje. Aliongeza majani fulani ya msitu kwa maziwa japo yagande na kutengeneza maziwa chacha. Aliamua ajinyoshe na ajilaze kwa kitanda chake cha kamba ambacho kila wakati alijipindapindua huku akihema kwa kushiba ingechekechea chekecheke. Baada ya muda mfupi alianza kutafakari kuhusu ile nyungu ya maziwa. Alipatwa na ndoto ya ajabu na ya alinacha na kuota kwamba angekuwa tajiri. Balaa zake zote zingekomea kwa kaburi la sahau. Before you expire. Fikra zake zote zilielekea kwa yale maziwa ambayo aliyapa muda ya chache. Alianza kuota na akaota kwamba asubuhi yake yale maziwa yangechacha, angeyatenganisha maziwa na samli na atengeneze siagi ambayo angeuza aweze kutengeneza mihela. Kwa zile hela angenunua kuku. Wale kuku wangetaga mayai ambayo yangeangua vifaranga wengi ajabu. Hawa vifaranga angewalea hadi wawe kuku wazima ambao wangetaga mamia na mamia ya mayai, na baadaye angeanzisha ukulima wa kuku. Aliendelea kuota. Angeuzia wanakijiji wale kuku na angenunua ng'ombe, ng'ombe ambao wangemwezesha kupata maziwa mengi na kuyauza.
Angekuwa tajiri tajika katika kijiji chao na angenunua vitu vya thamani na mapambo na kuanza kuviuza kwa kutengeneza faida kubwa. Ama kweli kazi si kazi, kazi ni kufanya kazi. Chambilecho wahenga, biashara ya pembe hakuna cha kuambulia. Baada ya kubobea katika nyanja za utajiri, angemuoa binti mrembo kutoka familia moja ya kitajiri ambayo siku zote alitamani awe mkewe. Baadaye wangebarikiwa na mwana wa kijana ambaye alipenda kumlea kwa uzuri wake wote wa utajiri wake. Na angekosa angemkung'uta kwa kijiti na kumkaripia sana. Katika harakati zake za ndoto, alishika bila ya kupenda na kujua kijiti kilichokuwa kando ya kitanda chake, akiashiria kumchapa mwanawe. Aliinua kile kijiti na kwa bahati mbaya akagonga ile gundulia lililokuwa na maziwa. Lile gundulia lilitikisika na kuanguka na yale maziwa yakamwagika. Ja, kweli asiye na bahati habahatiki kamwe. Kabla niendelee na hii simulizi, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ningekuomba kama japo unanifuata kwa njia ya YouTube, naomba usubscribe. Pale katika kipute cha subscribe utapata kwamba kunavyo vipute vingine vya vikengele. Naomba ubonyeze kipute kilichoandikwa all, ili japo siku zote nitoapo simulizi ama hadithi mpya uwe wa kwanza kufikiwa kwa njia ya notification. Hili ndilo lililomgutusha toka usingizini mwake wa pono, ambapo alikuwa akijenga maisha dhahania. Mhubiri Mwaibale alishtuka, alipatwa na bumbuazi, alishangaa, alishindwa itakuwa vipi tena yale maziwa yalimwagika, yalimwagika vipi? Alilia kui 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 kama mwanambuzi aliyeachwa na mamaye malishoni. Ilikuwa shida kwa mhubiri Mwaibale. Na kama kawaida siku zote katika simulizi zangu zipo funzo, funzo ambazo siku zote zinatufunza mengi katika maisha ya kila siku tunayoishi. Before you expire. Funzo maishani. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, upo msemo wa Kiitaliano unaosema jembe ardhini, utajiri nao utakuwa mikononi na maishani mwako. Ukifanya kazi utakuwa na uwezo wa kujitegemea bila ya kusumbua ndugu, jamaa, marafiki na wanaokuzunguka katika jamii. Ndoto zako maishani zitatimia pindi tu utakapoamua kuzitimiza ama kuzifanyia kazi kwa matendo, lakini sio kwa maneno matupu. Kumbuka siku zote kwamba mkono mtupu haulambwi. Usingizi mwingi hukaribisha umaskini katika maisha ya binadamu. Ama kweli kabisa usingizi ni kitu cha maana, lakini ukizidisha usingizi, nayo maisha yako pia yatakuwa ya kiusingizi. Maisha yako yatalala pia. Utakuwa hauna chochote. Siku zote utakuwa ukipitwa na maendeleo. Anayezoea vya kunyonga navyo vya kuchinja hawezi. Siku zote unapotegemea vya rafiki zako, vya ndugu, vya jamaa, hata kama japo utakuja kuitiwa kibarua siku moja, hutawezana kwa sababu ulizoea vya kupewa. Unapoamua kujituma na kufanya kazi, utaheshimika kabisa kwa wanajamii. Watakuona kwamba wewe ni mtu ambaye unajiweza, watakuona kwamba wewe ni mtu ambaye una vyako vya kujitafutia na mikono yako. Hivi utajipata umeheshimika, utajipata kwamba wanakupa heshima na taadhima inayofaa. Ukuzaji wa nchi unakutegemea wewe na mimi. Siku zote tunafaa tujitume, tufanye kazi.
Tupate lishe yetu ya kila siku na tuweze kutimiza mahitaji yetu ya kila siku. Kama siku zote unapenda kupewa, utapeana nini? Wanao utawapa nini? Jamani, msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, vya kupewa wakati mwingine vina dharau, vya kupewa wakati mwingine vinatia haya katika maisha yetu. Kwa mfano, siku zote umezoea vya kupewa ndugu, marafiki na wanajamii. Hivi wanao watakapohitaji msaada wako utawapa nini? Vya kupewa havina dhamana, vya kupewa havina kipimo. Siku moja katika maisha ya wanao itafika na watakuuliza, baba, mama, utatupa nini? Naomba hiki, naomba shamba, naomba elimu, naomba unitolee posa kwa yule binti ambaye nayemuoa, naomba hiki, naomba kile. Utawapa nini? Mimi kwangu kabisa kabisa nafikiria kwamba hutapata ya kuwapa, kwa maana hauna vyako, hauna ulivyovitunza, hauna ulivyovihifadhi vya kwako vya kuwapa wanao. Mtegemea cha nduguye hufa maskini. Huu ni msemo siku zote ambao toka utotoni mwetu tumekuwa tukiusikia, lakini tunashindwa kuutilia maanani na kuutilia matendoni katika maisha yetu. Siku zote vijana wanasema vya kupewa kwamba vina utamu. Utamu gani huu? Nashindwa kabisa kutambua na kujua ni utamu gani ulivyo katika vya kupewa, na vinaishi kwa muda mchache tu, vitaisha tu viharaka haraka tu. Msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, hii ni karne nyingine, sio kama ya 19 ambapo mhubiri Mwaibale alipokuwa anaishi. Tunafaa tujitahidi, tujitegemee, kwa maana watu wale hawapendi omba omba. Utawakera, utawafika kooni, watakudhalilisha, watakuumiza moyo. Kama huwezi fanya kazi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, maisha yako yatakuwa bure. Utaishi maisha mabovu na maisha mabaya. Utajipata kwamba unasumbuka tu, unadhalilika. Utapata kwamba umekuwa zungumzo la kila siku. Utapata kwamba utakuwa gumzo la kila siku baina ya wanajamii wanaokuzunguka. Hivi naomba tujitume, tufanye kazi, tujitegemee. Hata sisi wenyewe pia tunaweza peana, sio lazima tupewe. Siku zote muda ama jua halingoji mfalme. Naomba nihitimishe simulizi yangu ya leo, na kama japo huja subscribe, na kuomba usubscribe, ulike na ushare. Hadi wakati mwingine tutakapoonana, na waombea Mungu Mwenyezi wetu Subhanahu wa Ta'ala awabariki, awaondolee fedheha, awape moyo wa kujituma, awape nguvu na moyo wa kufanya kazi na kujitegemea. Siku zote awatimizie mahitaji yenu yote ya roho na ya mwili, na aendelee kuwazidishia neema zake. Nakuaga najulikana kama Nicky Bin Wambui. Hadi wakati mwingine, ninawashukuru. Asante.